Na je, katika makubaliano yako, yani ulimtungia tu nyimbo ukampa au ulimuuzia?
Nani?
Moyo Mashine.
Ah, Moyo Mashine. Moyo Mashine actually ule ni wimbo ambao yani nilitengeneza siku nyingi and actually nilikuwa ni wimbe mwenyewe.
Oh, ikawaje?
Yes, ilikuwa ni wimbe mwenyewe. Sasa mimi huwa naandika nyimbo nyingi ila unakuta naweza kupata kipande cha wimbo nikatunza for the future nini.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtu ambaye tulikuwa tukifanya naye kazi na mpaka leo tunafanya kazi, ni kakaangu anaitwa Sandu George Kid Boy, wengi wanamfahamu hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Nilitengeneza tu kipande kama cha chorus alafu nikamtumia kwamba sikiza hicho, akakisikia akakipenda, and I forgot.
Oh.
Akaniambia kizuri,
Mm.
I forgot. Ikapita muda kama miaka sijui miwili. Na siku ya siku anipigia simu, bwana, kuna kipindi fulani uliwahi kunitumia kipande unakumbuka?
Yeah.
Nikamuuliza kipi?
Mm.
Akanitumia kile kipande cha Moyo Mashine, nikacheka, nikamwambia hey, nakumbuka huo wimbo.
Oh.
I was thinking, nafikiri labda tunaweza tukaufanya na msanii. Okay, sawa. Lakini kama mimi sina cha kuandika right now, sababu mimi sio often, huwa siandiki mara kwa mara, sio kitu ambacho nafanya kama kazi.
Mm. Okay.
Kwa akaniambia tu bwana, kuna kitu mimi nafikiri tunaweza tukafanya na tukaleta impact kwa mtu fulani.
Yeah. Mm.
Sikuwa hata najua. Ndio hapo sasa akaja kunikutanisha na Ben Pol. So na vitu vingine tu niliandika studio baada ya kuwa nimekaa muda mrefu kwa sababu sikuwa na nafasi ya kuandika. Yaani hata Ben mwenyewe tumekuja kuonana hivi. Hey bro, hey, I appreciate you kwa kweli na kukubali hizo, unaona.
Mm. Yeah.
Mpaka imefika hatua nimeandika wimbo, sio kitu ambacho nilikuwa nimeplan nitaandikaje, lakini nilikuwa tuna ule mpango kazi kwamba okay, wimbo huu kwani unahusu nini? Yaani nilikuwa nakijua ambacho kinatakiwa kiwe kwenye wimbo, lakini sasa ule upangaji wa maneno, melodies na vitu vingine ndo kidogo vilitupa shida studio, nikafanya nikamaliza.
Mm.
Kwa hiyo yani hata kuhusu makubaliano ya kulipana na kila kitu si mimi nilifanya kwa sababu mimi sikuwa hata na hiyo plan.
Okay.
Yes.
Mm. Umesema ulikuwa unapenda kuimba wewe. Je, unahisi yeye Ben Pol alivyoimba na wewe ungeimba, unahisi labda wewe ingekuwa kali zaidi hapo?
It's alright. Ni sawa tu kwa sababu mimi kama wimbo nimeuandika afu umekaa miaka miwili sijui mitatu, pengine hata nisingeuimba kabisa. Lakini wakati nautengeneza nilikuwa nafikiria okay, wimbo kuna siku nitauimba kwa sababu Moyo Mashine ni wimbo ambao unazungumza jinsi ambavyo upendo wa ukweli unaweza kuwa na nguvu kwenye maisha halisi ya mtu.
Mm. Yeah.
Unaona? Sasa hivi tukianza kuzungumzia mtu kumpenda labda Goodluck. Unaweza kumpenda Goodluck kwa sababu anaimba labda. Unaweza Goodluck anaimba vizuri, mimi nampenda.
Yeah.
Huyo ni ambaye anapenda sauti ya Goodluck.
Yeah.
Na moyo wake utamwambia anapenda sauti ya Goodluck. Lakini leo usikie Goodluck hawezi tena kuimba.
Okay.
Sawa, sauti yake imekata, hawezi kuongea, anaweza tu kukutazama asiimbe tena.
Mm.
Sasa wale wenye upendo wa kweli ndio watakuja sana majibu ya pili kwamba nampenda hivyo hivyo, bado nampenda hivyo hivyo hata kama kuimba hawezi tena.
Okay. Yeah.
Ndio tafsiri ya Moyo Mashine. Kwamba hata maelezo moyo unaokupa mara ya kwanza kwamba ulimpenda mtu kwa sababu hii, mara ya pili tena unakuja na majibu mengine.
Okay. Mm.
Ya, inakuwa hivyo.
Mm. Okay. Tai, uliza swali.
Unaona soko la Bongo Flava au la music industry imebadilika vipi? Yani tuseme hivi miaka 10 zilizopita hadi sasa hivi.
Music industry kwa kesi ya Bongo Flava, I'm not expert. Mi sio, yani sio kitu ambacho naweza kuwa na experience nacho sana kwa sababu huwa sifuatilii zaidi kujua soko la muziki wa Bongo Flava ukoje na nini. Kwa sababu kwenye Bongo Flava zaidi huwa nahusika labda pale ambapo tunakuwa natakiwa nitayarishe kazi ya msanii, labda kutengeneza, mimi ni producer pia.
Okay.
I hope unajua.
Mm. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho uko tu. Kwa hiyo naweza kusema kwa upande wa production sijui watu wa zamani walikuwa wanalipwaje, lakini on my side naonaga tu nikifanya kazi na uwezo wa kulipwa kile ambacho nahitaji na nakipata kwa wakati huo.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu it's okay. Sijui kwa wengine wala sijui hiyo generation imeweza kugain vipi au muziki umebadilika kwa kiasi gani kwa kesi ya Bongo Flava na aina nyingine ya muziki ukiacha mbali gospel ambayo Goodluck anafanya.
Okay. Okay. Siku yako unavyoamka kuanzia asubuhi mpaka jioni, ratiba yako inaanzaje?
Cha kwanza kabisa mi yani hata kabla sijafumbua macho, yani cha kwanza nikistuka, sababu mi sina kawaida ya kustuka kwa kufumbua macho ujue.
Mhm. Eh, wewe ni binadamu gani?
Mi ni binadamu ambaye huwa nalala, unajua kwa kuvaa maski. Napenda kulala kwa kuvaa maski. Afu huwa naamka kwa masaa, huwa siamki kutokana labda na kumekucha.
Goodluck how?
Sikia, masaa ya kulala Kwa kawaida unaweza ukaamua ulale kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi au mpaka saa 1. Unaelewa?
Yeah.
Sasa mimi nimezoea kulala najifunga mask. Umeelewa? Kwa nini najifunga mask? Najifunga mask kwa sababu yani nikiona mwanga naweza kuamka. Yani nikiona mwanga naweza kuamka. So nimezoea tu naweza kufunga mask nikaamka kwa masaa ambayo nayataka mimi. Kwa kuna wakati sitaki tu kuizoesha akili yangu kuamka kutegemeana na mwanga sasa. Kwa hata nataka kuamka hata kunapokuwa na giza niweze kuamka. Kwa cha kwanza kabisa hata kama ni saa 9 usiku labda nimeamka, kuna kitu nimeona nahitaji kufanya maombi au chochote.
Okay. Mm.
Ile maski tu sijafungua, cha kwanza nazungumza kwanza na Mungu wangu. Kwa hiyo siamki kwa kufumbua macho kwamba tapu kumekucha.
Mm. Mm.
Mimi kuamka kwangu naweza kuamka hata saa 9 za usiku.
Mm.
Naamka kwa sababu kinachoamka ujue si macho, nafsi.
Ni kweli.
Nafsi ya mtu inaamka kwanza kabla, yani huu mwili unafatisha. Ndio sababu unaweza kukuta mtu ameamka afu akijaribu kuamka na yani mwili hauna nguvu kabisa ya kuamka. Kwa hiyo mimi huwa naanza kuamka nafsi kwanza.
Okay.
Ikiamka hiyo ikikubali kwamba tumeamka. Sasa mimi nafsi yangu ikiamka, hata mwili ukishindwa kuamka bado nina nguvu ile ile. Na nitaendelea kusimama vile vile.
Okay.
Kwa hiyo ratiba yangu huwa inakuwa hivyo. Cha kwanza namshukuru Mungu wakati wa kuamka, japokuwa nakuwa nimefumba macho.
Mm.
Baada ya hapo asubuhi lazima tu yani sijafanya chochote, ni mswaki, naingia kwenye mazoezi kidogo, unaona.
Mm. Okay. Una ni gym au nyumbani?
Gym ya wapi? Mazoezi tu, kukimbia kimbia, kuruka kamba na mazoezi mengine labda ambayo watu wana ya pumzi na nini, sauti kidogo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mpaka mida fulani ya kwenye saa moja moja nakuwa done. So obvious utakuwa umeelewa kwenye saa 11 nakuwa macho.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mpaka kwenye mida ya saa moja moja nakuwa sawa. Kwa habari ya mazoezi, nikija ni kuoga sasa, naweza pata breakfast, then ndo naangalia ratiba ya siku. Sasa siku hazifanani.
Ni kweli.
Kuna siku moja nitakuwa labda na interview tabibu.
Mm.
Naangalia tu ratiba ya siku, najua okay, saa fulani mpaka fulani natakiwa niwe hapa na hapa, najua nitazi accomplish vipi, nazifanyia kazi. In case labda jioni pia nitatakiwa kuwa na mazoezi ya sauti sawa, lakini pia katika ratiba yangu yote ya siku lazima nipate muda wa kukaa na Mungu wangu. At least hata masaa 4, 5, 3, in case nimekuwa busy sana. Unaona?
Okay.
Kupata nafasi pia ya mimi napataga muda mchache sana wa kupata labda kuangalia TV, radio, muda mdogo tu kutokana na ratiba ile ya siku.
Mm.
Lakini kwa ufupi tu ratiba yangu huwa inakuwa hivyo. Namna ambavyo inaweza kuisha huwa ni I say ni ina depend. Naweza nikalala saa 6, naweza nikalala saa 2, inategemea tu na ratiba ya siku imekuwaje hapo.
Mm.
Lakini katika zote ratiba yangu lazima imhusishe Mungu kabisa.
Okay. Swali jingine.
Nilikuwa nataka kuuliza role model wako.
Role model.
Mhm.
Me, I am my own role model kwa kweli.
Hauna kabisa.
Mhm.
Sina kabisa. Mi, yani unaona kuhusu kuimba nilikuwa napenda sana anavyoimba dadangu Angela Chibalonza, sijui kama unamfahamu.
Mhm, yeah.
Alifariki. Fanuel Sedekia nilikuwa napenda. Yaani ikifika tu kwenye ile mikutano ya mtumishi wa Mungu Mwakasege, mimi naenda Sedekia tu akianza moyo wangu huu, basi nasikiliza, napenda.
Mm.
Kuna siku tumewahi kukutana face to face, ilikuwa ni usiku.
Mm.
Kabla hajatwaliwa Sedekia, mimi nilikuwa natoka, yes, nilikuwa natoka nyumbani naenda kanisani.
Rest in peace, yeah. Mm.
Ilikuwa jioni mida kama ya saa 12. Wao walikuwa wamekuja kwenye mkutano.
Mm.
Nilikutana naye anatembea mwenyewe kama anaimba hivi, afu barabarani.
Mm.
Nikamsimamisha, nikamwambia kaka, habari, habari, Bwana Yesu asifiwe, amina.
Mm.
Nakukubali, nakupenda.
Yeah.
Akacheka, akaniambia asante, nashukuru. Basi tukaachana, sikuwahi kuongea naye tena.
Mm. Oh.
Lakini nilikuwa napenda sana nyimbo zake, nilikuwa napenda sana kumsikiliza na naweza kusema ni mmoja kati ya watu ambao wameni-inspire.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuwa inspired na watu wengi sana. Kuhusu sasa role model, kidogo napata shida. Hakuna mtu naweza mtazama mimi kwamba sasa yule kwa kweli nataka niwe kama yule.
My role model. Okay.
Mhm.
Hamna, kwa sababu mimi tu mwenyewe nimekuwa nikijiona hata kabla sijawa vile nilivyo.
Sawa sawa.
Mm.
Yanaweza tu kuwa naona huyu ndio Goodluck. Yaani hata kama natembea sina viatu, Goodluck nayemuona ana viatu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nakuwa najua okay, role model wangu ana viatu.
Mm. Ila hajulikani.
Japokuwa mimi mwenyewe hajulikani ndio mimi.
Je, kuna hasara zote na faida ambazo unazipata kupitia wewe kuwa maarufu sasa hivi? Hasara?
Hasara?
Yeah.
Hakunaga hasara, labda tu niseme unatengenezewa tu mazingira fulani ambayo sio ya kwako. Kwa sababu kila mtu anatakiwa, yani unapokuwa maarufu, kila mtu unakaa kwenye midomo ya watu.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Ukisha kuwa tu kwenye spotlight kwamba mtu fulani ni maarufu, basi unakaa kwenye midomo ya watu.
Mm.
Sasa hiyo haiwezi kuwa hasara kwako kwa sababu wewe unajua unachokifanya, unless wewe hujui kile ambacho umeitiwa kufanya au unachotakiwa kufanya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo najikuta tu nimekaa kwenye midomo ya watu kwa namna ambayo sasa wao ndio wanaamua iweje, iwe positive au negative.
Mm. Yeah.
Yaani mtu anaweza akaamua tu kusema bwana Goodluck yule huwa ni hivi. Na as long as anajua akisema hivyo kila mtu atamsikiliza kwa sababu kila mtu anataka kusikia Goodluck huwa yukoje.
Mm. Yeah.
Basi ni kitu ambacho kimekuwa kinatokea mara kwa mara tu, unasikia hiki, unasikia, ndo sababu hata kabla sijawa maarufu mimi nilishayajua. Kuna wimbo wangu unaitwa Acha Waambiane, unaujua.
Yeah. Eh, nafahamu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa tunajua kipo, yani hata uwe maarufu usiwe maarufu, ni vitu tu ambavyo huwa vipo kwa sababu ndio nature ya wanadamu.
Mm. Okay.
Wako hivyo, wameumbwa hivyo. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo labda kwa upande wako unaweza kuviita hasara.
Okay. Na kwa faida?
Kwa faida?
Yeah.
Ni vingi, ni vingi, ni vingi kwa kweli. Kwa sababu mimi napenda marafiki. Kwa hiyo inapofika hatua nimeleta faida kwa ufalme wa Mungu, kwangu ni faida.
Ah, okay. Okay.
Yes, kwangu ni faida kwamba wako watu wengi ambao wakimtazama Goodluck. Kutokana kwa sababu hii haya ninayoyafanya leo hii ningekuwa nayafanya alafu sijulikani, nisingeweza kuinspire.
Mm, good.
Unaona?
Mm.
Lakini as long as watu wananijua, mtu akiwa anakujua alafu anakuona, anasikia kitu unachokifanya, ndio unamuinspire.
Mm. Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kule kupitia kile ambacho kimefahamika, ndio hapo unasikia watu wamebadilika, watu wamefanya hiki kutokana na kile ambacho wamekiona kwa Goodluck. Kwa hiyo ni faida kwangu, lakini pia naamini ni faida kwa ufalme wa Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Nashukuru.
Asante.
Haya. Goodluck. Unaelewa nini kuhusu ugonjwa wa kipindupindu?
Kipindupindu.
Mm.
Ni kitu ambacho nimekisikia muda mrefu. Nashukuru Mungu kwamba kwa upande wetu sisi hakijawahi kutokea, lakini ni moja kati ya magonjwa ambayo zaidi yanatokana na hali tu ya kutokuwa na usafi.
Usafi.
Yes, uchafu tu. Kunapokuwa na eneo kuna hali fulani ya uchafu na nini, ni mazingira tu hatarishi kuelekea kwenye kipindupindu. Kwa hiyo ni ugonjwa tu ambao unatokana na haya masuala mazima ya uchafu general.
Okay.
Yeah.
Mm. Na labda unahisi ni unafahamu njia ambazo za kujikinga na kipindupindu?
Mimi napenda kurahisishaga vitu, sijajua ni kwa nini, lakini kuhakikisha tu kwamba kwa mfano kipindupindu kinapatikana katika maeneo mengi mengi.
Ya, niambie tu, haina shida.
Kuna wakati unaweza kununua matunda, tunajua unapenda matunda nini. Ni vyema sana kama mtu unayaosha yale matunda vizuri, kuhakikisha kwamba yanakuwa ni safi na salama kabla hujaanza kutumia.
Mm. Yeah.
Lakini pia hali tu ya kukaa katika mazingira fulani ya uchafu. Sipendi kuzungumzia hivi vitu, lakini ya kwa wale ambao najua tuko na watoto pia ni vizuri kama unakuwa katika mazingira fulani ya kuhakikisha kwamba mtoto kabla hajala chakula basi anakuwa katika hali safi, unahakikisha mikono yake iko okay na it's alright, na kwa ajili ya yeye kula chakula.
Mm, ongea tu. Mm. Mm.
Zaidi unajua kipindupindu kinahusisha tu hayo maswala, uchafu ambao unapatikana katika maeneo hayo.
Mm.
Unaona kuna ile sasa uchafu labda wa majalala, unaweza kupita kwenye dampo huwezi kupata kipindupindu.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu tunakutana na vitu vingi kwenye vyakula na nini na vitu tofauti, nafikiri njia rahisi kabisa ya kujikinga ni kuwa tu kujitahidi kutumia sabuni na nini kabla ya kula, na pengine katika maeneo yote ambayo tutakuwa na ulazima wa kugusa chakula.
Mm. Okay. Na unawaambia nini? Kwa sababu umesema uchafu ni moja ya point wale ambao.
Tujitahidi, kwa mfano kama Watanzania, hiyo part umeona?
Yeah.
Umeona hiyo part?
Mm.
Tujitahidi. Hawa wengi wanaoishi kwenye mazingira kama haya inakuwaga ni shida. Kwa hiyo tujitahidi tu kuwa wasafi katika maeneo yetu. Kwa mfano wale tuna maeneo ya vyoo, unaona tunaita msalani, lugha nyepesi nzuri.
Mm. Yeah.
Kwa msalani basi tunafanya usafi pale kuepusha hawa manzi manzi wanaweza kuhamisha uchafu kutoka huku kuja huku, lakini pia kabla ya kunawa na baada ya kula, yani kula, kunawa kabla na baada ya kula, kunawa ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Lakini pia kuna haya matumizi tu ya vyombo, unaona vyombo, kwa mfano chombo kikioshwa, mimi nimewahi kuona wakati fulani tulikuwa ni boarding, unaweza kukuta sahani mtu anaweza akala chakula akamaliza kula chakula akaiacha hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ikija kugongwa kengele mtu anakuja kupitia sahani kuwahi foleni ile.
Mhm.
Anapita sahani ile ile haijaoshwa, anafanya nini, anaenda anawekewa chakula kingine na nini. Kwa hiyo nafikiri ni kuwa tu makini katika hayo maeneo, lakini pia kwenye engo ya matunda matunda sana.
Okay, kuwa wasafi.
Yes, kuwa wasafi.
Okay. Kakangu, umewahi kusikia ugonjwa?
Ndio.
Ah, nawe unajikingaje?
Mi najikinga yani hivyo hivyo anavyosema kaka, yani najaribu kujikinga kwa jinsi yani kirahisi sana na usafi.
Mm. Mm. Okay.
Ndio hivyo. Kwa hiyo najikinga yani kwa jinsi yoyote tu, yani nikitoka nikirudi nyumbani na mikono kwa sababu sijui nilipotokea, ni madaladala, barabarani, huwezi kujua.
Yeah.
Kwa hiyo yani constantly niko na yani naangalia usafi. Kwa sababu najua nikiangalia usafi kuna vitu vingi kwa najikinga.
Okay. Na mtazamaji wangu, twende mapumziko, alafu tukirudi tutaenda katika kipengele cha maoni na maswali kutoka kwa mashabiki mbalimbali.